Katika umeme ambao unatumika, umeme wa maji ndio tegemeo kubwa sana kwa Tanzania, lakini umeme wa maji ndio ambao ni chanzo rahisi sana. Ni chanzo rahisi kwa sababu Mungu ametujalia maji, lakini maji haya hawezi kuendelea kuwepo kama vyanzo vyake tunaviharibu. Ukataji wa miti ovyo hasa kwenye vyanzo vya maji ni jambo baya sana na ndio linalotuathiri sana. Kwa hiyo mimi ninachotaka kuhamasisha ni kwa tuachane sasa na masuala ya kukata miti, tujitahidi kupanda miti mingi zaidi.
Asilimia 81 ya maji katika bwawa la JK Nyerere yanatoka Morogoro. Na ili kuendelea kutunza vyanzo vyetu vya maji na kuhakikisha bwawa hilo linakuwa na maji wakati wote, wana Morogoro tuna dhamana na wajibu mkubwa wa kutunza vyanzo vya maji na kuhakikisha hakuna uharibifu wa mazingira uliojitokeza.
Kwa mwaka ujao wa fedha, serikali imetenga bilioni 300 karibu na 77 kwa ajili ya kuanza kutekeleza mradi wa kupeleka umeme kwenye vitongoji.
Azam TV, burudani kwa wote.